Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuletea tumekutana kwa zote za kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na Team Zari. Team Zari bana, wameweza kuposti au kupata taarifa ambayo inamuonyesha Tanasha Donna Oketch pamoja na OMAHLAY. Kumbe ule ushikaji bado upo bana. Ule ushikaji ambao walikuwa wanahisi umeshavunjika, wakaanza kumcheka. Unajua Team Zari pia walikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza baada ya kuona Tanasha Donna Oketch kama vile sasa hivi na OMAHLAY ukaribu tena ule uliokuwepo mwanzoni umekwisha. Wakaanza kuamini kwamba wawili hawa tayari watakuwa wameshapigana chini. Kwa hiyo Team Zari walikuwa wakicheka. Sasa wameshangaa tena kumuona Tanasha Donna Oketch akimposti OMAHLAY kwenye page yake ya Instagram akimtakia happy birthday superstar, afika emoji kwamba nakupenda siku zote. Unajua mtu anayekwambia anakupenda siku zote, huyo mtu anakuwa kweli anamaanisha kutoka moyoni kwamba mimi, wewe mwanaume no matter what, wewe mwanamke no matter what, nitakupenda siku zote. Wewe ni mwanaume wangu, nitakupenda maisha yangu yote, hata kama napitia situation gani, hata kama ananisema kiasi gani, ila mimi tambua ninakupenda na siwezi kukuacha. Nitakupenda leo, kesho na hata milele. Unajua zile. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch ameweza kushare, ameweza kuposti kwenye page yake ya Instagram akimtakia happy birthday. Team Zari wakawa wameget shock, wakawa wamepata mshtuko, wakapata kushtuka kidogo. Nimeongea Kiingereza jamani hapo, samahani kwanza kama nimekuchanganya. Kwa hiyo wakawa wamepata mshtuko kidogo, wakasema kwamba namna gani, vipi tena hawa watu, mbona hawaachani? Sisi tunaombea watu waachane, lakini kumbe wao wanataka kudumisha pendo. Namna gani, vipi tena hapa? Wamekuja akacheka by the way, akasema kwamba our famous rebound, kwamba huyu mtu wetu bana, naona tena amerudi kule alikotoka, amerudi kule ambako alikotoka. Baada ya kumwona Tanasha Donna Oketch tena yuko na mwamba. Ni jambo zuri jamani. Alafu hata kama unajua sisi huwa tunapenda kujaji vitu haraka haraka sana, most watu wengi, si ni Watanzania tu, lakini Tanasha hakuna sehemu yoyote ambayo ashaye kutoka akasema kwamba huyu mwanaume ni mwanaume wangu, huyu mwanaume ni mpenzi wangu, huyu mwanaume si ni nani yangu. Hajawahi kusema. Huenda ni marafiki. Tuamini katika hicho kitu kwanza kwamba urafiki pia upo wa mwanamke na mwanaume. Yaani hiyo issue huwa ipo kabisa na ipo wazi kwamba Tanasha anaweza kama ameamua kuchagua huyu hapa mwamba akawa ni rafiki yake, akawa labda anamshauri kwenye muziki, anamshauri baadhi ya vitu, lakini kwa sababu sisi tuliona wanapostiana mara mbili mara tatu, mara wapo hotelini, mara wapo wanakula, basi tukaamini OMAHLAY na Tanasha Donna Oketch ni wapenzi, lakini kumbe unakuta si wapenzi, ila ni marafiki tu, yani watu ambao wameshibana, wanapendana, vitu kama hivyo. Unajua mimi ni miongoni mwa watu ambao wanajitolea mfano sana. Mimi na marafiki wengi sana wa kike, ni marafiki wengi sana, marafiki zangu yani wa kike ambao tunapigana story. Unajikuta mtu amenipigia rafiki yangu wa kike simu, tunaongea hata masaa mawili matatu, ni story tu yani, tushakuwa mpaka yani inaonekana yani waambia fulani hivi, yani unajua zile, yani tunapiga story sometimes inakuwa ni tunashauriana, sometimes ni utani, unajua zile. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch pia huenda ni miongoni mwa watu ambao huyu OMAHLAY akawa ni rafiki yake. Sema tu ni sisi kwa sababu tunapenda kukaza vichwa, tunaamini ni wapenzi. Huyu hapa akisema kwamba kwani unaumia? Sina zani mna Shakibu. Huyu ni shabiki wa Tanasha Donna Oketch, anasema kwani mnaumia? Si nyie mpo na Shakibu? Ndio maana Zari alikublock cause anajua wewe ni bure kabisa na kitu haujui. Anasema they are just friends cause T yuko na mtu wake. Kwa hiyo wewe endelea kuongea tu. Ndio maana Zari the Boss Lady alikublock. Zari the Boss Lady alikublock cause wewe ni mpuuzi tu, hauna kitu chochote cha maana. Huyu ni Team Tanasha Donna Oketch akisema kwamba ndio maana hata Zari alikuona kabisa wewe haufai, hauna chochote, kwa sababu nyie si mpo na Shakibu wenu, endeleeni kuwa na Shakibu na yeye na huyu hapa Tanasha Donna Oketch yupo na mwanaume wake na wala sio huyu ambaye nyie mnamfikiria, huyu ambaye mnamfikiria. Yeye yupo na mwanaume wake ila sio huyu ambaye nyie mnamdhania. Si umeelewa? Anajua zile. Wanamwambia kwamba hemu acheni kuwa na lopolopo sana, acheni kuwa na mdomo mdomo sana, mtulie, dawa iwaingie taratibu. Wasi kwamba kwa nini amfiche? Poleni, mtafichwa kama used pad. Mtafichwa kama used pad. Sio pad zile za kwenye brake pad za gari. Ni pad jamani, kwamba kwa nini anaficha fichwa huyu mwanaume? Kwa nini anamficha ficha? Ataendelea kufichwa hivyo hivyo kama pedi iliyotumika. Wasema bora yeye kamweka yule mwingine. Wasema wote hawa wanagundu, sio Tanasha, sio Hamisa, wote wawili wanagundu na gundu lao sio la kuisha leo, wataendelea kutumika tu hivyo hivyo until mwisho wa dahari. Kwamba au basi jamani, ila nacheka kama ni mazuri, anajipendekeza, lakini mwanamke ndo anajipendekeza, mwanaume hajawahi kumweka public akijivunia yeye. Yani yeye siku zote anakuwa na kielele cha kumposti na kumuita majina, mara I love you, mara nini nini. Kifupi ni kwamba hawa wote nyota zao zimechunda. Kwamba du, au basi tu jamani, OMAHLAY ako na Abigail Chami. Yupo na Abichami, mtake mstake, ukweli ndo huo. Na mimi mtaumia, mtajisikia vibaya tukiwaambia ukweli, lakini nitakuwa mjue hilo kwamba wawili hawa mambo ni bulbul, mambo ni mazuri, mambo yameshakuwa ya moto kweli kweli, mambo ni fire. Mtaumia sana, mtateseka bure, mtateseka mpaka basi. Basi kwamba du, anajipendekezaga kila siku kumposti yeye tu, yani yeye ndo anakuwa mtu wa kwanza kumposti, lakini ukweli ni kwamba hatakiwi sehemu yoyote, hatakiwi sehemu yoyote, ni basi tu. Basi kwamba jamani, hata mimi natamani kweli kweli, hata mimi natamani ningekuwa ni mimi. Jamani, hata wewe unatamani ungekuwa ni wewe nini? Sijaelewa jamani, sijaelewa hapo amesema nini, sijaelewa hapo ameongea kipi. Wasa kwamba jamani, Tanasha mbona yeye hapostiwagi kila siku, ni yeye tu kujiposti, kumposti mwenzie. Kwa nini Tanasha yeye hapostiwagi na OMAHLAY? Ila yeye Tanasha ni kuto kujipendekeza kumposti OMAHLAY, ni kwa sababu anampenda. Watajipendekeza mno, watatumika na kuachwa tu kama kawaida. Yaani kifupi ni kwamba hali ni mbaya kwao, hali ni mbaya sana. Mambo ni hatari kwelikweli, mambo ni fire. I say. Wasa kwamba na watatumika mno, watafichwa kama madawa ya kulevya, lakini hawana nyota ya kupendwa. Wote Hamisa ndo amemsababisha Tanasha Donna Oketch akapata gundu la kutokupendwa. Hana nyota tena Tanasha Donna Oketch. Nilimpenda mwanzoni, but this time amekuwa ni mtu wa ajabu kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui wewe una maoni gani? Weka comment hapo chini sasa nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye kwa taarifa za kutosha. Mimi naitwa Kerry, na kazi yangu kubwa ni kuleta updates zote ambazo kila siku tunahakikisha tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless tena. See you once you see me.